They stopped him at a roadblock and accused him of being Al-Shabaab.
So kwa barabara tulipatana na check unit. By that time I remember ilikuwa ni 2011 November.
A mob wanted to punish him until one man stepped forward and said, "I know him." That moment saved his life.
100 meters from the bank nikakutana na gari ya polisi iko mbio, wakakokuma bunduki na ikakuwa ni mimi ndio natafutwa. So mimi ikakuwa sasa naonekana ni Al-Shabaab ametoroka Somalia anarudi Kenya.
He was detained for almost a week, isolated, interrogated. Every day, the same question. Are you a terrorist?
Si tulikuwa gari moja na Al-Shabaab, kila mtu anajua ni Al-Shabaab ameshikwa. Ikakuwa handed over to DCIA wa Malindi, but wakaambiwa wanichunguze thoroughly. My name naitwa Suleiman Michael Kilonzo na mimi ni mzaliwa Kitui Town, nimegrow Kitui Town, nimezaliwa Nakuru lakini kwa childhood tukahamia Kitui Town. Na mimi kazi ya nduthi, mimi ni msee wa boda for now. Shule nimesoma, ni primary nimesoma, nursery nilianzaga prisons hapa Kitui, kulikuwa na nursery ya prisons, that was around 1989 huko to 90 to 91, alafu nikaingia Central Primary School nikafanya standard 1995 ndio nilifanya standard 8. Nikaingia Seko nikaanzia Mutonguni wakati ilikuwa mixed. Nikapiga first year form 1 hapo, ngarudi ngatoka Mutonguni nikaingia Matinyani Boys. Nikamalizia Matinyani Boys hiyo ni from 97 mpaka 99, nikatoka Matinyani. Kole nikaenda nimefanya tourism actually, nimefanya tour guide. Nikaenda Coast Institute of Technology Voi, nikafanya tour guide and travel and tourism management ya 1.5 years. Kutoka pale nikaingia Mboka kidogo Coast, nikapiga piga Mombasa, nimefanya na Chita Safaris internship. Kutoka hapo nikaona tena nifanye tena international travel, nikaenda Nairobi Aviation, hiyo ilikuwa 2008. Mwaka moja na nusu nikafanya international diploma in airline ticketing and tourism management. Alafu kama kawaida nikawa sasa nisake job. Kwa mimi ki educational background nimesoma mpaka niko na college degree ya international air travel and tourism management. Kole kitu kwanza unibamba na kole, mi kwanza unaga tourism ilikuwa ni kama destiny yangu. Juu unakumbukanga kuna columnist moja alikuwa anaandika Nation sana, Sunday Nation, alikuwa Carol. So there's a time wakati una nikomaliza high school najaribu kufigure out what am I going to do. Ndio nilipatana na ka quote fulani kanasema, "Soon you are going to travel. It will be the longest journey you have ever traveled. It will be the journey to find yourself." Na mimi in my life nilikuwa sijai travel safari mrefu like from Kitui to Voi. Mimi nilikuwa safari zangu ni Kitui Nairobi, Kitui Nairobi. But your trip ya from Kitui to Voi, it was the longest journey I have ever traveled by then. So nikaona hii kitu imenipointia kwamba hii tourism tour guide ni kama my destiny. Nikaenda kole. Na in fact ilinibamba sana juu mimi by enyewe spirit yangu ni adventurer. Na niliona nilienda fanya ile kitu nilitaka, but kole nili experience kitu moja first time sasa ya kwa uko na wazazi, uko freestyle, yani maisha ya kole ilinifungua ile. Alafu pia nimetoka outside Kitui, nimeanza ku associate na other tribes wa Taita nini, yani ilinifungua macho pia. And then ile kuwa katika bush, unajua tour guiding mpaka mwende kichekani, mpaka ujue wanyama. Ndio siku unadanganya mtu eti huyu mnyama, maybe unaona mzungu ametoka mbali, unadhania juu elephant, unaona rhino unamwambia ni elephant. So lazima kwanza ukuwe familiar na wale wanyama. So mimi nilikuwa na enjoy hiyo, na mi thank God juu kufanya tour guide management, yani kufanyia hiyo tour guide ilinifanya ikakuwa hata sasa nikikaa kuna mnyama naweza ona ngasikia tu raha juu unajua mnyama ukimwona maybe hapa kuna sign of drought. Ilinifunza vitu mob, yani ilinifanya connect na nature. About tourism, kitu kwanza ilinibamba sana ni social anthropology. Ile social anthropology ilinifanya kujua makabila, origin zao na traits zao, juu yenyewe hata tukikataa ati ukabila haimati sawa, kuna vyenye environment umegrow inaweza kukushape, but kuna some things ambazo unapata ni traits za certain tribes. So through this social anthropology nilijua kuna vitu zingine zinaendana na tribe fulani ama na culture fulani. Yani hii somo ya social anthropology, in fact my dad was very happy after juu budangu alikuwa ni author, budangu ameandika vitabu zinasoma high school, Top Mark Geography series wagani budangu aliandika. By the way, ningependa kubig up sana my late dad Napoleon Kilonzo Asiombui. Kwa ile brightness ule mzee alinifanyanga pia mimi nikapendanga kuwa najua vitu. So Hiyo social anthropology ilinifanya nikawa naweza study watu, yani through zile culture zao, na ikawa naweza appreciate culture za watu wengine, juu nilijua kumbe watu hatufanani, kila kabila ina culture zake, na ikanibamba sana hiyo somo ilinibamba sana. Somo ingine ilinibamba ni somo ya geography and environmental studies. Hiyo pia ilinifanya nikajua different geographical areas, na pia ikani enlighten sana kuhusu hiyo geography ambayo Buda alikuwa anatueleza, hiyo babangu alikuwa anatueleza sana. Juu alikuwa pendi mtu anaanguka geography. Ukianguka geography anateta, anauliza nyinyi mnaanguka ile kitu mnakula. Juu geography ndio ile kitu alikuwa amespecialize nayo. So hizo masomo mbili zilinibamba sana. Alafu pia tour guide operation nikakuta naweza plan ya mtu tour, naweza plan itinerary. Unajua yani nikakuwa naweza tafuta niche, najua vitu naweza fanya, yani kama ni unajua watu wengi tumeconcentrate na wildlife zile safari tours, but nikajua naweza focus na educational tours, business tours, of which by that time it was 2001, by that time vitu mingi kama travel zilikuwanga haziko, but kama sasa nikiangalia hizo vitu zilikuwanga kwa akili yangu by those times, naona siku hizi ziko, naona kweli ilikuwa sifikiri vitu haziwezekani, they are possible. So ushukuru sana hiyo social anthropology, geography and environmental studies na tour guide operation zilinifanya hata sasa nikiwa hapa ati niko Kitui, nikiko na facility zangu naweza arrange mtu kama ni tour iko Japan anataka kwenda US, I don't need to be there. Naweza bora tu niko na site yangu, niko na laptop zangu, niko na, unajua siku hizi dunia imekuwa global village, ni kitu kidogo sana. So hapo nimemaliza mashule, nimepiga ma college zangu, nimepata knowledge. So ile matacho kwenda ukapata vitu zingi zinataka ukuwe na, unajua Kenya yetu tunaijua mpaka ukuwe na mtu anakusukuma pale mbele. Nikajituma, nikakaa Ukunda kidogo, nikakuwa freelance tour guide. But at the end of the day judo sipati vizuri, nikaona acha kwanza niingie nitafute experience ya magari, nikaingia kwa Baska. Baska nashukuru, Baska imenitembeza sana. Juu niliingia kama loader, nimetembea Mombasa, Busia, yani like three quarter of Kenya nimetembea na Baska mpaka nje Kampala, imenipeleka mpaka Kigali, Rwanda. Wakati huo nafanya tu kama loader hiyo gari. Iliko hiyo ni kutoka around 2000 and 2003 mpaka 2007 ndio nije kwenda Nairobi Aviation. Juu Nairobi Aviation ilianza 2008. So ile baada ya tour guide college ya Voi pale 2003 mpaka 2007 nilikuanga niko Baska. Ile kitu Baska, ile mambo ya post election violence, remember 2007 kulikuwa na post election violence. So ile break nilipotoka ikawa nimegain experience ya traveling, pia nimetravel na magari, nimejua towns mob, na pia nilikuwa nafanya practice za magari gari. Yani kwa travel sasa nimejua siwezi suffer na majet lag. Ninajua kunaweza travel siku mbili ama siku tatu bila kuchoka. So pale ikabidi ile break ya kwamba kumetoka post election violence na pia hii job ya tour guide nimestudy, nikaona pia naweza taka niongeze kitu kama airline ticketing. Ndio nilireason niende nifanye sasa international airline ticketing na niongeze tourism management higher diploma. So 28 May ndio nikajoin Nairobi Aviation. Kumaliza aviation pia nikarudi Mboka, nikaenda Mombasa. Mombasa nikawa najaribu kutafuta, nikapata internship na Chita Safaris, but haiku last long. Juu tourism ni kitu moja inategemeanga sana na political stability ya country. In case country yenyu iko stable, alafu nakumbuka after 2008 hapo, yani after 2007 Kenya tourism tulisuffer sana for like 3-4 years zikifuatana, unakuta mpaka 2010 huko bado mambo hazijapick, hotel zimefungwa, bookings ziko low. So ukakuta job ya tourism kidogo imenipiga chenga, so I ended up kuanza kufanya kazi za magari. Kwa mimi nafanya boka za magari mpaka 2010. Kufika 2010 sasa pale na mimi nilikuwaga, I remember mimi sijazaliwa, I was not born a Muslim. Niliconvert to Islam 19, ilikuwaga 2000, 19, 2009 ndio niliconvert to, ilikuwaga 1999 September ndio niliconvert to Islam. Mimi kwanza kitu iliniinspire na Islam, kitu sana ilinifutiaga kwa Islam, juu mimi nilikuwaga born Catholic na tumezaliwa Katho, na mimi nilikuwa altar boy, nilikuwa captain wa altar boy. In fact nakumbuka wakati mmoja kulikuwa na harambee kubwa sana hapa Kitui, ilikuwa imekuja Archbishop John Njenga. Mimi ndio nilikuwa altar boy, alikuwa amemshikia zile maji za baraka zile. So during that time ya kustruggle na soul yangu na spirit yangu na knowledge zangu, ndio nikapatana na best moja anaitwa Amos Hamis, Mwenyezi Mungu amrahamu. Ule jamaa alinifunza sana. Kuna booklets alinipea za Ahmed Deedat, inaitwa The Choice volume 1 2 up to volume 4. So mimi kwa na dig tu zile mabuika kwa ile doctrine napata pale na ni jazz, naona yaani Islam inanifanya na feel kweli zile traits za God hazipewi kitu ingine.
So mi kakuwa nasikia Islam inanipatia peace of mind juu inanionyesha kwamba God is the overall everything, yote ni God hufanya. So nikaona mi ikanibamba tu nikakuwa Muslim. So nilivyo convert to Islam, in fact mi challenge yangu kubwa sana nimepata through kuwa Muslim. Juu I've been mistaken, unajua. So mi baada ya convert haikuwaga easy. In fact watu hawakunikubali rahisi, kwanza starting with home. So madhe alijam sana na ikakuwa, by the way madhe alikuwa ajui. Juu mimi nilikuwaga wakati huo niko day scholar high school, na kuja Friday na kuja mapema ni niende kuswali. So madhe anashindwa, mbona nimekuja mapema na nafaa kuja 5 na dark, sitamueleza. Alafu sasa juu ile kuswali swali nikaanza kudevelop sijida, ikakuwa niko na ile alama ya kusujudu. Sasa ile alama ikakuwa madhe anaulizaga hii mashilingi kwa kichwa inakushika. Hiyo mashilingi ni ya nini? Neno ni kama ile mashilingi, kumbe ni sijida. Kuna mzee mmoja marehemu, ni mzee amekaa Kitui sana, alidedi around 3 4 5 years ago. Ni mzee famous sana hapa Kitui. Alikuwa ananijua since childhood juu msichana wake alikuwa ni deskmate wangu tukiwa shule. So ule mzee si alikuja akapata na madhe akamuuliza, kijana wako ashatu join, yeye ni Muslim. Madhe alikuja huko akiwa amejaa mbaya sana na akaeleza Buda. Na akaita kikao, akaita family members, akaita shosho yangu na uncle zangu kwamba mimi they want to discuss me hiyo issue yangu ya kuwa Muslim. Nakumbuka wakati huo budangu anafanya job Kericho, alikuwa ni education officer. So he used to go on Sundays, anakuja Friday. So it happened by that time amekuja on Friday usiku na shosho yangu na maankles wakakuja Saturday asubuhi. Vile walikaa, buda alikuwa yuko pale home but amedoze. Wakakuja, si tukaona ni kama kuna kapati hivi ama yani juu hakuna mtu anashuku nini inaendelea. Si ni shosho kumkaribisha na uncle zangu. And then baada ya hapo mimi nataka kutoka ngambwa nisitoke, kuna issue inafaa izungumze. Ndio budangu akawa ameamka, amebrush meno zake, amekuja amekaa pale tunakunywa chai. Buda akauliza kwani shida ni nini? Shosho yangu ndiye alianza kusema unajua jamaa amebadilika. Budangu akasema huyu jamaa amebadilikaje na since kwa Muslim ametulia. Juu mimi kabla Islam nilikuwa mtu mangori, ma clubbing, ma nini. Yani nilikuwa msee unstable sana, mauruirui, but vile niliturn to Islam ikawa kidogo yani nimeanza kuaja ile kuna ile kwa Muislamu unaogopa Mungu kwanza. So Buda akasema huyu jamaa ashabadilika kwa mtu mzuri, kwani shida ni nini? Na ashakuwa Muislamu. Grand yangu akagusa hapo sasa pa kuwa Muislamu. Huyu msee amekuwa Muislamu. Budangu alikaa akawaangalia wote akanicheki. In fact budangu alijam juu aliwaambia one thing wamekosa sana, there is freedom of worship. Na mimi kuwa Muislamu it doesn't mean kwamba mimi si mtoto wake tena. Na in fact Buda alinipa courage sana juu alitoanga noti ya tao kwa mfuko akaniambia na kikamba, mwana soko weka nzothi. Yaani chukua ndo kanunue kanzu ende msikitini. So we Islam usiposoma hata utaend up kwa hao ma extremist, but ukishasoma dini ukielewa vizuri kuna vitu huwezi fanya. So mimi nika embark on that quest ya kutaka kujua sasa juu I'm fresh and I want to know. So mimi nikawa natokaga kuna inaitwa Islamic propagation, inaitwa Tabligh Jamaat kutoka Pakistan. Nadhani kuna wengi mshaona around huku towns wanatembea na wa Pakistan wako na mandevu ndevu wanatembea mosque to mosque, mosque to mosque. So mimi kwa mimi hupenda sana ile program waga ni 3 days ama 40 days ama 4 months. Mimi join ingia nao 40 days na waga ni expense unajisimamia wewe mwenyewe, hakuna mtu anakusponsor, ni wewe na pesa yako utoke 40 days. Juu kupitia hiyo sasa ndio I learned practical Islam. Ilikuwa through Tabligh una learn practical Islam, hakuna theory, si zile tunajua kila kitu una practice. Kama ni kulala utaona mtu lala ndivyo utalala, kama ni kukula watu kulevi na ndivyo so it was practical Islam. Me I learned Islam practically through Tabligh. So Tabligh, by the way, Tabligh ni jamaat moja katika Muslims. It's the only religious organization ambayo iko allowed kuingia any country in the world, even in Vatican City Tabligh wako allowed kuingia juu they are non-political. Kazi yao kubwa ni kupropagate Islam by telling Muslim to reform and be good Muslim. Na Tabligh nilikuja ichunguza sana nikitaka kujua kwa nini inakuwa allowed juu ukiwa katika Tabligh, yani wanafaa wanashikwa juu kama watu kama wale ukiangalia wanakaa Osama bin Laden, lakini mbona gava iwashiki? Ngapata ni organization mpaka CIA washatuma wachunguze watu ni materrorist ama, but they are very good guys, ni watu wa polite. Na mimi kitu ilini influence sana, kuna ndugu yangu mmoja marehemu alikuwa anaitwa Musa Pascal. Ule jamaa alikuwa yani amechange, yani mtaani alikuwa akitokea hivi kila mtu anamfurahikia. Ni msiani ukimuona hata kwa sura, huyu jamaa ni mtu mzuri, anakaa tu mtu mpoa.
So alikuwa anatufuatilia sana vijana kwa mavikao, si tumekaa tu anatufuatilia, anatueleza vile tunahitaji kureform. Anatukumbusha vitu mob. Unajua binadamu akikumbushwa kwamba hii life iko na mwisho, kuna place nyingine tunaenda. Unajua ukiwa mtu anakwambia, ndio watu wengi wapendi kusikia about death, but ukisikia there's death, there's kupay. So unahitaji ku live life ukiwa conscious, juu si kwamba ati maisha inaisha tu na kudedi basi. Kuna kulipia vitu unafanya duniani, kama unafanya wema utapata wema. Hakuna vile utaishi na mabaya alafu utarajia ati maisha itakuwa mzuri hapo mbele, hapana. So mimi nikabambika nikaenda tabligh, and then pia nilikuwa nataka nijue kitu aji kubwa sana ilikuwa pia juu pale kwa tabligh watu hujifunza, kama ni kusoma Quran mnajifunza, and I wanted to know, bearing in mind that I was a new convert, so nilikuwa nataka kujua. So mimi nikaona join tabligh, naenda for the first time, tukaenda 40 days. 40 days ya kwanza tulienda na huyo Musa, tulikuwa kwa kikundi moja, tulikuwa karibu watu 10, tukaenda sehemu za Kericho Kericho huko Londiani. It was a great experience, ilikuwa ni experience mzuri sana. Tunatembea na miguu, saa ingine tunapanda gari, yani ilinibamba sana vile vitu tulio, yani ile spiritual ilinijenga sana spiritual, kuamka usiku kuswali, ilinifanya nikafeel niko close to God sana. So after hiyo 40 days nikawa nimeenda 3 days 3 days hivyo. So ikakuja sasa wakati I remember ilikuwa 2009, 2010. Budangu alipass 2009 23rd of October. Na vile buda alipass 29th of October, mi sikuwa Kenya by that time, nilikuwanga Zanzibar nikisoma. Juu ile kumaliza high school, ile kumaliza Nairobi Aviation 2008, na ikawa zile turmoil za ma politics na nini, alafu sasa ile haja religion imeniingia. Niliona hapana, hii dini pia siwezi isoma na kuwa siko, yani lazima nitafute mahali moja centered nikae nijue, na nikaona the best place nini enda outside country, bali kama Zanzibar kule kidogo unapata 99% ni Muslim. So mi nilijipanga na nikatoka nikaenda Zanzibar. Trip yangu Zanzibar ilikuwa ni smart juu nilienda solo kama adventurer, na nikafika kule nikapokelewa vizuri na watu kule. Sehemu moja inaitwa Markaz Fuoni, siwezi sahau Amiri Wakati, alikuwa tu Amiri Juma Wakati, walinipokea sana na mimi nikaanza mafunzo yangu kule. Mzee pia siwezi sahau sana mzee Muhidin Mungazija, ule ni mzee alinitoaga Mombasa akanipeleka mpaka kule TZ, kwake ni Lushoto Tanzania, akanipeleka kule Zanzibar nikaanza masomo. But unfortunately kabla sijasoma soma sana ndio mzee budangu alidedi, kabidi sasa mpaka nirudi Kenya, stories za burial. After burial mi kama first born niko lazima tuangalie vile, yani unajua sasa buda ameondoka, lazima siwezi rush tena kurudi kule mpaka kuna vitu tupange pange. Mabro bado ako shule, masizi yangu iko shule, iko university, young brother pia iko university, alafu ile last born alikuwa iko high school, ndio amemaliza high school. In fact alimaliza form 4 hiyo mwaka buda alidedi. Juu I remember hata tulimfichanga death ya father juu ya exam. Alidedi 23rd na brother bado alikuwa na ma exam hajamaliza za form 4, so we had kumficha mpaka amalize exam. So mimi niko na baada hapo niende tabligh. At least kitu ya kwanza nilitaka sana kwenda tabligh, at least nifanye charity juu ya budangu na pia niweze kureflect. Unajua ile kupoteza mzazi pia ni kitu pia inakushata spiritually. So nikaona niende hizo 4 months, nikadecide nitaenda 4 months kwa ajili ya budangu pia kama sadaka kwake. I remember madhe alinipatianga do 100K. So vile sio tabligh, watu wengi uliza, by the way, watu wengi uliza tabligh ni nini? Tabligh is an Arabic word ambayo inamaanisha kufikisha. Tabligh is Arabic word, inamaanisha nini? Kufikisha. So hii waga ni kazi ya kwenda kufikisha Uislamu, kuwakumbusha. Unajua juu si katika Islam tunaamini kuna aya moja inasema fantashru. Yaani inasemanga hiyo aya husema huwa inasema tukumbushane, fadhikri fa ina fadhakiri fa ina dhikra tanfahul mu'minin, yani kumbushaneni, kwa hakika kukumbusha kuna wafaidi wenye kuamini. So watu jisahau, watu ni maana yani binadamu ni wakusahau, na tablighi kazi yake ni kwenda kukumbusha Muslim kwamba they need to be pictures. Unajua hakuna vile utapreachia mtu na wewe practice. So kwanza ni nyinyi practice, wengine wakipendezwa na hiyo practice yenu ndio. Si zile za siku hizi unaweza pata Muislamu anakashifu mtu na yeye kwanza hiyo Islam afollow ama yeye yuko wasi. Unajua ule mtu unajaribu kumuonesha ubaya, yeye ati yeye ni mbaya kwa hivi. Ule mtu maybe anaishi vizuri na jirani zake, ule mtu atukanani, ule mtu si mwizi, ule mtu si mlaghai, lakini wewe Muislamu unaona uko right, wewe unafanya mambo mbaya mbaya sana.
In real sense huwezi kuwa sasa utaconvince ule mtu kwamba uko real. So tabligh mara mingi gani ya kwenda kukumbusha Uislamu, we be true Muslims. Ndio hao wengine ambao ukiwaambia hata kwamba ati kuhusu Islam at least wanaelewa. So after Buda kudedi, si mimi nikaamua mimi niende tabligh 4 months. Nakumbuka nilikuwa na 100K mahali. Mimi nikatoka safari yangu mpaka Mombasa, Masjid Ali pale nyuma ya Coast General. Nikakaa pale nikaarrangewa kundi, juu lazima utafutiwe kundi. In fact 4 months waga kupata kundi mzima ya 4 months ni vigumu. Mara mingi utajoin kundi ya 40 days, wakimaliza utafute kundi ingine ujoin. So ikawa mimi niko ni mtu design hiyo, nimepata na kundi ya kwanza ilikuwa gani kundi ya 40 days, vijana wa Hola kina Mohamed Nur alikuwa gani, kijua kijana alikuwa gani DCDO na vijana wengine kina Barisa. Si tukatoka kundi yetu ilikuwa gawa wanaitanga Akdamu, yani pedal jamaat, tunatembea na mguu. So tulitoka from Mombasa tukaingia kwanza Likoni. Likoni tukapiga, kuna misikiti kama ngapi pale, tulitembea misikiti tatu. Kuna msikiti wa Bomani, kuna masjidi ingine kwanza tulienda tukafukuzwa juu hawapendi tabligh. Si kila kuna wale hawapendagi tabligh na ni Waislamu but hawapendi tabligh. Kwa nini? Wanasema ni invention. But kimimi vile najua inasaidia kureform watu sana. Watu wengi sana tabligh imewareform. Tukakaa Likoni 3 days. Kutoka pale tulienda mpaka sehemu inaitwa Perani, on our way to Lungalunga. Pale tukakaa masjid hiyo for 3 days. Kutoka hapo tukaenda kuna town sasa ndio unaona Lungalunga border. Kuna town hapo unaingia unarudi na Kinango unakuja kutokea Kwale huko Samburu. Tukiingia hiyo ni pori, tulichafua almost 40 days kwa hiyo pori. Kuna tumisikiti hapo Mwena, Mwangulu mpaka Kinango, tukakuja tokea Samburu kwa highway. Tukaenda tena pale, tukijafika Samburu kwa 40 days imeisha na tunaelekea Ramadhani. Ikabidi tena turudi Mombasa. So Ramadhani tulispend pale misikiti ziko Coast, Mshomoroni kuna Masjid Umar ibn Khattab, tukakuja Mshomoroni, tukakaa misikiti kadhaa pale mpaka Ramadhani kakuja ikaisha. Siku ya Idi tukaswalia Masjid Ali, na ile kundi nilikuwa nayo wengi wakamaliza 40 days yao, nikajoin another group. Sasa hiyo group tukaenda Tarasa, sehemu za Malindi. We had to travel na gari mpaka Malindi huko Tarasa. Kule tena tukakaa. Ilikuwa tushamaliza 2 months na kundi nyingine. Sijui 40 days and then plus ile siku tumekaa pale, baada nikitafutiwa kundi nyingine ikawa nimebakisha kama another 2 months. Na ile kundi nimejoin pia ni ya 40 days. Wao kwanza walikuwa karibu kumaliza, tumeenda, mimi ndio nilikuwa nimalize mbele ile kundi. Wakati mmoja tumetoka, kuna sehemu tulikuwa tunatoka inaitwa Andaraku, tunaenda sehemu inaitwa Ongonyo. Ile place ilikuwa haijanyesha for like half an year kujinyesha. Mazile siku si tulienda hapo sisi watu wa tabligh, kulinyesha mpaka wenyeji walifurahi sana, wakatuchinjia kondoo. Yaani kwa kila siku for those 6 days tulikaa pale, tulikuwa na misikiti miwili, tulikaa 3 days 3 days. For those 6 days daily tulikuwa tunakula kondoo. Daily tunakula kondoo. Yaani wale wenyeji walifurahia, waliona sisi kuja kwetu ni kama ndio tumekuja na blessing. From pale hiyo siku tukitoka hapo, kuna ka place kingine ilikuwa tunaenda na tunatembea na miguu, ilikuwa gani kama like 35 kilometers from hiyo Burakofira, ilikuwa gani Burakofira, yani hiyo Ongonyo. Tunatoka Bura Maderte, ilikuwa ni Maderte, tunatoka Maderte tunaenda sehemu inaitwa Ongonyo. Alafu sasa juu ni kule Tana Delta, ni kwa mnaona kuko tambarare, hakuna mlima, hakuna kitu cha kuzuia. Ikawa tukienda tumefika place tuko na hiyo kijiji tunaenda inachomeka. Alafu watu kule Orma wanajenga na manyasi. Sisi tuko karibu kufika ile kijiji, wa mama wamekuja wamekimbia, wanalia, wanatuambia tablighi, nyumba zetu zinachomeka, tablighi, nyumba zetu zinachomeka. Haya ilikuwa amazing. Ule amiri wetu ule alikuwa kama kiongozi, alikuwa anaitwa Suleiman, ni wa kutoka Hola. Yaani alituambia tu sisi kama wanakundi kile tunaweza fanya ni tumuombe tu Mungu, kila mtu asome Suratul Yasin. Kuna sura katika Qur'an inaitwa Suratul Yasin. Sisi tukaanza kusoma ile sura. In fact mazee, shangaa sana ile moto ilizima na within like 20 minutes ikakuwa moto imeisha na kumeacha kuchomeka. Sasa pia hiyo kijiji wale watu walifurahi sana. Nao kule kuna mang'ombe, yani ilikuwa tuna maziwa, ilikuwa maji yetu ni maziwa. Kila asubuhi tunatoa like 20 liters za maziwa. In fact ile kijiji ndio siku zangu ziliisha kwa ile kijiji. After hiyo kijiji, hiyo kijiji ilikuwa na misikiti karibu 3. So which means tulikaa 9 days. Nikawa siku zangu ziko karibu kuisha. Within those 9 days sikuenda another mosque. From there ikakuwa 4 months zangu ziko karibu kuisha, nimebakisha kama like a week 4 months ziishe. So I had to go back sasa to Masjid Ali Mombasa, na nilikuwa nitarudi peke yangu.
Juu kundi ingine days zao hazijaisha. Si mimi nikaamka na usiku juu kule safari sasa gari ni moja moja. Nikaamka around 2:30, nikajiprepare, Amira kanisindikisha, ngapata gari na mimi ngaanza safari yangu ya kurudi sasa nirudi Mombasa. Tulitravel kutoka huko around kutoka 3:30 tukijafika Malindi town ilikuwa almost inaelekea 8 hapo 7:30 hivi asubuhi 8. Tukitoka huko tulikuwa unajua gari ilikuwa, mimi nilikuwa alone lakini gari ilikuwa na watu, juu travel na public means na watu wengine walikuwa hawajamaliza days zao, so ni mimi peke yangu nitatoka kwa kundi niende Masjid Ali Mombasa, wengine wataendelea juu kwa 40 days na siku zao hazijaisha, but mimi 4 months yangu inaenda kuisha. Remember hawa watu sikuanzaga nao, hii ni kundi ingine. Ile ya kwanza ndio walikanga 40 days zao wakamaliza, ngatafutiwa kundi ingine nga join. So hawa pia hawajamaliza siku zao, mi zangu zimeisha. So ni mimi narudi peke yangu mpaka Coast. So kwa barabara tulipatana na check unit. By that time I remember ilikuwa ni 2011 November. Wakati huo kumbe serikali wame launch Operation Linda Nchi. Operation Linda Nchi kilaunchiwa, sisi tulikuwa kwa tabligh. Hata hizo vitu mimi nilikuwa sijui, na in fact mkiwa tabligh wagata simu hamtumii. Mara mingi mna try to disconnect na outside world. Juu unaweza kuwa tabligh mara upigiwe simu, oh kitu fulani imefanyika, uachane na ile, uachane na tabligh urudi home. Yani waga ina ku distract. So mara mingi waga tunakata ties na outside world. We concentrate na ibada, kama ni masimu weka kando. So mimi nilikuwa kwa ma TV hatuangalii, maisha na ni ya msikitini, TV mtaangalia wapi, hamsikizi maredio. So ilikuwa mimi sijui story ya Operation Linda Nchi kitu kama ime happen. But kwa njia tukitoka hizo hiyo huko ndani ndani tukija Malindi kuna pale tupatana na check unit. Tukaitishwa my ID, tukatoa my ID pia mimi nikatoa ID yangu. Remember sizo mimi nimedunga makanzu zangu, nimedunga kilemba, mandevu ndizo hizo. But wale hawaku, they just look at my identity card, wakanirudisha ID yangu na sisi tukaingia kwa gari tukakuja mpaka Malindi. So mimi kufika Malindi kwa pesa imeisha. Na nilikuwa na kuna pesa ilikuwa kwa account ya Cooperative Bank. Nilikuwa nataka kwenda ku withdraw nipate fare ya kuendelea na safari. Si nikaenda Cooperative Bank nikaweka ATM card yangu, but juu ni 4 months zimeisha sijatumia ile card, hata pin ikawa nishasahau, natumia pin ya M-Pesa sana. Nikaenda pin mara tatu, kadi ikamezwa. Ile kadi kumezwa sijapata do, there's no way naweza toka pale bila do. So nika have to wait bank ifunguliwe because it's on a working day. Bank ifunguliwe niingie ndani ni withdraw from the teller, alafu nichukue ile kadi yangu. Kumbe sasa ile mimi niko pale, wafanyikazi wa bank washaingia ndani wanafanya ma meeting zao, mimi sijui, nachungulia tu kwa madirisha, niko na makanzu zangu. Yani so kwa, yani I'm showing anxiety. All of a sudden, yani kabla ya 8, some minutes to 8, ngona milango imefunguliwa, ngashindwa kumbe watu wako ndani. Si mimi nikazama ndani kama first client. Nikiingia kwa bank niliona kila teller alikuwa ananiangalia. But sikuwa na worries. Kwa ule teller nilienda ngajieleza, ngamweleza vile kume happen. Akaniuliza mimi natoka wapi? Ngamweleza mimi nimetoka religious mission wapi Tabligh. Sasa akaanza kunifuatilia na maswali mingi na mimi ikawa yani nikaona huyu jamaa amekuwa ni kama wa DCIA na yeye ni mtu wa banks. The fact yani kitu ya kunifanya ni anipatie ATM yangu na ile amount nataka, so nikakuwa rough kidogo. Na yeye anaongea makizungu, anaongea kizungu na mimi nikaanza kuongea kizungu. Na unajua watu wengi wanaga Uislamu ni kama hatujasoma, wakiona Muislamu wanaona ni Mswahili hajui kizungu ama yani because there is that notion ya wale watu wako na Islamophobia, wanaona Waislamu ati hawajasoma. Kama kwetu utasikia wakisema Waswahili hawasomi Waswahili, but kuna Waislamu wamesoma tena wengi sana. Kuna malawyers wengi sana ni Muslim wamesoma, na Islam ina entail mtu akuwa amesoma. So vile tuliongea huyu jamaa sijui alinichukuliaje, but alinipatia ATM yangu na akanipatia pesa. Si mimi nikapatiwa pesa, nikapatiwa kadi yangu, nikatoka. Yule jamaa wa tuktuk ameningoja bajaji hapo, nikapanda bajaji. 100 meters from the bank nikakutana na gari ya polisi iko mbio, cruiser na makarao. Imetupita tena spidi sana. Sasa mimi nikacheki hiyo gari inaenda wapi, ikabidi nicheck. Kucheki ngone iende imesimama kwa bank na wameshuka wameingia kule bank. But unajua sisi tuko on the move. So sikuweza concentrate. Tukaenda tukifika stage, nikifika stage nakuta Nissan inaondoka, mimi nikaingia kwa ile Nissan, nikakaa kiti ya nyuma ya dereva. Ile Nissan nayo ikiondoka niliona cruiser zingine mbili zimekuja mbio zikiingia kwa stage. Kuingia kwa stage na sisi tuko on the move pia, Nissan ikaondoka. So mimi sikujua nini kinaendelea. I didn't know nini ilikuwa ina happen. Mara kidogo tuko from Malindi, hatujafika Malindi hapo. Sasa tunatoka Malindi naelekea Mombasa. Hatujafika Malindi hapo, kuna place hapo inaitwa kwa Chocha.
I think that's the name. Zile cruiser zilipita ziko mbio, moja iko side ile ya barabara, yani ziko outside the road, zinapita huku kando kando na mawiu mingi sana, makelele ni masiren masiren, zimepita zimeenda mbele. Kumbe Gede, kuna place hapo Gede, kulikuwa na roadblock. Na ile roadblock ilikuwa gani ya makarao, I think ilikuwa gani ya military. Juu wale niliona walikuwa si Kenya Police. By the way, badge ya Kenya Police waga ni utumishi kwa wote. Lakini wale badge ilikuwa gani serikali ya Kenya. So nikajua ni military. Sisi tunakuja Nissan yetu, gari zinasimamishwa, kila gari ikifika inasimamishwa, wanacheki cheki ndani. Sasa ile Nissan yetu ikisimamishwa, nilisikia wao wakisema kuna mtu anatafuta. Na all of a sudden vile waliniona, bunduki zote zilikokia upande wangu, wakakokuma bunduki na ikakuwa ni mimi ndio natafutwa. Sasa mimi nimeshangaa, ai, kwa nini nimehappen? Mimi ndio natafutwa. Mara ikakuwa nitoke nje, wameshika mabunduki, wataki hata ni move. Yaani fanya hata niingize mkono mfuko anything, naambiwa niinue mikono. Mimi ngatoka kaa nimeinua mikono. Ngainua mikono, wakauliza kama kuna mali yangu yote kwa hiyo gari, ngasema ndio, bag yangu. Ile bag yangu walichukuaga na yani ilishikagwa na bunduki hivyo, bunduki ilishikagwa na masoli ya bunduki na jamaa moja akaitoa kando. Coincidentally ilikuwa na hizi ma sleeping net hizi zingine za round ubebwa sana na hizi za macamping. Nilikuwa na moja pia, hiyo net ikachukuliwa. Ile net ikitolewa, jamaa aligusa mali ile raba ikafunguka. Unajua ile network inafunguka kama parachute. Vile ilifunguka jamaa karibu apige risasi kwa hewa. Wakasema ati ni parachute. Lakini kwa kuna moja ana join na mimi nimekuwa juu hata nilikuwa sishtuki, nilikuwa sijashtuka. Kaambia ni sleeping bag, ni ya kulala. Kwani umetoka wapi? Nikamwambia mimi nimetoka Tabligh. Unajua sasa pale ndio wanaonesha dereva aondoe gari waende. Sasa hizo raia wameanza kukuja wengi hapo Gede, maraia wanakuja. Coincidentally pale Gede kulikuwa na oil, petrol station ya Oil Libya. Na hiyo Oil Libya coincidentally ilikuwa gani ya mtu huku kwetu Kitui. So palikuwa na vijana wa kutoka huku Kitui. Si hapo ndo kuna kijana mmoja aliniona anaitangwa Abdi. Akasema huyu kijana namjua ni wa Kitui. Sasa nimeshuka na makarao sasa wanaambia wale wengine waondoke na gari. Mimi nikamuonesha fare yangu juu nafaa nirudishiwe fare. Nilikuwa nimelipa 300 but ule dereva alinipatia noti ya 500 na akawa hataki story yangu. Kwanza raia wameshtuka kwa ile gari, wanaona tulikuwa tumebebwa na Al-Shabaab. Sisi tulikuwa gari moja na Al-Shabaab, kila mtu anajua ni Al-Shabaab ameshikwa.
Suleimani mimi namjua kama ndugu yangu na kama rafiki yangu, na tumesoma naye pamoja kwa shule moja Muslim Primary School, na kwao ni hapa Majengo na kwetu ni hapa mjini town. Hiyo siku moja nikiwa kazini Malindi Petrol Station, mahali kunaitwa Gede, kulikuja Nissan ikiwa inakimbizwa na gari ya polisi, na mimi nikiwa niko katika hali ya kazi yangu nikiwa nahudumia magari mafuta, na baadaye nikaona gari ya polisi imesimama nyuma na matatu ya polisi, matatu ya abiria imesimama mbele. Kidogo nikasikia nimeitwa kwa hiyo gari. Nikigeuka hivi naona watu wamevaa hizi manguo za Kiislamu. Kusongea karibu naona ni mtu ambaye ni watu ambaye nawajua. Na mmoja haswa ni huyo Suleimani ambaye nilikuwa namjua, tumesoma naye na nyumbani ni wapi. Ngauliza kuna shida gani? Wakaniambia wamekimbizwa kutoka Malindi, wanasemekana wao ni Al-Shabaab. Kulingana na wale askari wa Malindi, kwa vile tulikuwa tunajuana na wao, kulikuwa tukiwekea mafuta pale petrol station, nikawaambia kwamba askari ama afande, hawa watu si waizi, hawa watu si Al-Shabaab. Hawa watu ni watu wa kutangaza dini. Huyu jamaa anaitwa Suleimani na kwao ni Kitui Majengo, na mimi nimesoma naye shule Muslim Primary School. Na hata sasa tukasema tupande gari mpaka Kitui, nitakupeleka mpaka kwao pale amezaliwa.
Ikawa sasa ni noma. Wakaondoka, mimi nilikupatia ile punch, gari kaondoka. Bag yangu mimi ngachukuliwa ngapelekwa pale kwa hapo kwa petrol station ndani. Juu raia walikuwa wamekuwa wengi, sasa wanastopiwa kwa mbali wasikaribie. Sio nataka kuona Al-Shabaab ameshikwa. Si mimi nikaenda hapo sasa nikaanza kuojiwa, vile wakaanza nimetoka wapi? Nikamwambia mimi nimetoka Tabligh. Kulikuwa na askari mmoja alikuwa na sura za Kisomali Somali. Vile alisikia nimetaja neno Tabligh, ule jamaa niliona hata amerelax mpaka bunduki yake. Vile wote walikuwa wameshika bunduki ile ready ready, lakini ule vile alisikia nimesema nimetoka Tabligh, niliona amerelax hata bunduki yake ameweka down. Design kama alielewa Tabligh ni nini. Lakini kuna mkubwa alikuwa na kama mashilingi 5 5 hapa kwa kifua, akaniuliza Tabligh ni nini. In fact ule Askari Msomali ndiye alimjibu akamwambia hao ni kama ma preachers wa Islam. Wapi? Ngambia mimi nimetoka Masalani. Yaani nimetoka hizo sehemu za Garissa Garissa. Huko Golbanti Golbanti. Sasa si ndio kaanza kupekura pekura vitu zile vitabu akimwaga akamwaga chini mavitabu, huo mkubwa kama ndiye mkubwa wao. Akasema hizi ndio vitabu mna radicalize nazo. Ngambia hapana, hizi si vitabu za radicalization. Ule askari Msomali alichukua akazipitia pitia akasema hapana, hizi moja inaitwa Fazail Amal Muntakhab Hadith. Akasema hizi ni vitabu hazina anything to do with radicalization. Akawa anapatiwa azisome some. Ikasemekana hizi si vitabu, akawaambia hizi si vitabu za radicalize. So nao nilikuwa na Nigella sativa inaitwa Habat soda, mbegu zake ziko black. In fact kama uzijui unaweza dhani ni fertilizer. Si mmoja vile aliziona akaruka kusema hiyo ni ammonium nitrate, hiyo ni fertilizer kutengeza bomb. Mimi nikacheka sana nikamwambia ni Habat soda. Ule ule askari Msomali ndiye alichukua akaitest. Vile alitest akaconfirm kwamba ndio hiyo Nigella sativa. So ikabakia pia hiyo si ile kitu anadhani, walikuwa wanadhani ni ammonium nitrate. So walikuwa wanadhani ni bomb, ni material ya kutengeza bomb. Ikakuwa si ndio hiyo. So ikabakia ni aje hiyo si Nigella sativa. So wakawa wanazidi kupekua pekua. Wakachukua wallet yangu. Kwa wallet ndio alipataga zile deposit slip za bank. Na coincidentally vile ile wakati tulikuwa kuna pandwa burial ya mzee on December. Ikakuwa juu January itakuwa ni shule na tuna mazishi, kuna Christmas, kuna New Year. Ilikuwa tusha discuss na madhi, akaniambia nichukue anipatie do fulani ni hii account aeke do za fees za ndugu zangu. In case of hizi my expenditure at least January wakuwe na pesa ya fees. So ikakuwa nili deposit like 400,000 one day katika hiyo account. So wakaniuliza wewe unafanya kazi wapi? Nikamwambia mimi sifanyi job. Na ulitoa hii pesa wapi? Sasa ule mkubwa akasema no, this guy lazima alikuwa finance, huyu ni Al-Shabaab. Hata hao watatoa 400 tena ali deposit in one day hizi 400,000 alizitoa wapi? Where did you get all this money? Ulitoa pesa wapi? Wewe ni finance, wewe umetoka Somalia. Kwanza tuambie Wangari Maathai, unamjua Wangari Maathai? Yeye yuko wapi? Mimi nikamwambia mimi sijui story ya Wangari Maathai, but namjua ni Nobel Peace Prize. Nobel Prize winner. Hujui aje? Mwambia mimi sijui yuko wapi. Ndio akasema kuisha huyu jamaa alikuwa outside the country. Kama hajui kwamba Wangari Maathai alidedi, na ilikuwa wakati ndio Wangari Maathai amekufa. Na kila mtu alikuwa anajua kwamba Wangari Maathai amekufa, lakini sisi hatujui. Kama mimi sijui, juu nilikuwa tabligh, sisikizi maredio, sina simu, so hii ni information sijui. So wao kuona sijui kitu ikakuwa where have you been? Wewe hujakuwa hata Kenya. Huyu mtu ametoka Somalia. Kumbe ilikuwa intelligence report ni kwamba vile jeshi ya Kenya imeingia Somalia, sasa wale Al-Shabaab wameanza kutoroka Somalia wakirudi Kenya. So mimi kwa sasa naonekana ni Al-Shabaab ametoroka Somalia anarudi Kenya. Si yule jamaa akasema, hey, wewe hata hujui stories za Wangari Maathai, wewe lazima uko, wewe umetoka huko, umetoka huko. Mimi ngakwamilia do nilipatwa na mamangu. Sasa ngawaelezea story vile kulienda. Ikawa jamaa wakiconnect wanaona, alafu vile niko relax, sishtuki, ikawa ni kama kuna kaukweli kako mahali. Sasa mmoja ndiye aliniuliza, walichukua ID, kuangalia ID yangu nimezaliwa Kitui. Huyo jamaa alikuwa, huyo askari ni kama alikuwa Mkamba wa Kitui. Juu aliniuliza, wewe Kitui unajua matajiri wa gani? So na hiyo Kitui kama si hapa hapa Kieni, as in vile Kitui iko, wewe unaweza kuja useme mtu fulani ni tajiri, but wale matajiri ni wale wana own zile buildings ziko hapo town. Kuna wale wana own hizo building. Sasa vile nilitaja hao watu hao wenye hizo manyumba, ule askari akasema kweli huyu ni kijana wa Kitui. Akaniuliza kama anajua juu inaitwa Mosia Rock. Nikamwambia juu iko nyuma ya Mulango Girls. Huyu jamaa akasema kweli huyu kijana ni wa Kitui, sikubahatisha, huyu ni mtu wa Kitui. Ule mkubwa wa askari akasema hapana, siku hizi Al-Shabaab ni wa homegrown. Unapata mtu amesilimu anaitwa Suleiman Kilonzo kama mimi, lakini wao wanajua Al-Shabaab siku hizi si ati ni wale wa Somalia, inaweza kuwa ni Mkenya amesilimu na akakuwa Al-Shabaab. So ikakuwa yeye akona ile kwamba huyu ametoka huko juu. Yaani kwanza kitu inaleta shida ni hii do, hii do. Lakini vile niliwaeleza vile kuli happen na do nilipata na mamangu, ikawa wao ni kama I think walikuwa wanafanya kuna vitu walikuwa na, it's like they were following up. Juu baada ya hapo nililetwa DCIA, ndio alikuja DCIA wa Malindi, nikakuwa handed over to DCIA wa Malindi, but wakaambiwa wanichunguze thoroughly.
Nisiachiliwe kwanza, they have to dig wajue kwamba, yani wajue the source, mi ni nani, where am I coming from. Juu inakaona ni suspect sana. Mimi nikachukuliwa nikapelekwa Malindi Police Station. Kufika Malindi Police Station nikachukuliwa fingerprints, ngabebeshwa bana moja imeandikwa terrorist, terror suspect, ngapigwa picha na ma CID. Na from there kwanza vile tulifika ilikuwa around mida inaelekea time za lunch time. So mi kufika tu kwanza station nikamwambia kwanza nataka kuswali. Wakaniambia ni swali. Mi nilitoa viatu zangu hapo hapo kwa OB hapo hapo mbele yao, mi nikaswali. Kumaliza kuswali raka zangu ine za adhuhuri, kuna askari mmoja alikuwa ni mwanamke Muislamu. I think nikubambika tu alinibambika kwanza kama nimekula lunch, nikamwambia bado sija have lunch. Kaniambia ngoja niletee chakula, ngaletewa cha nyama choma na ugali nikakula. Then saa 8 sasa ndio ule DCI akaanza kunioji. Akaona nioji nimetoka wapi, nikamueleza stori zangu, mimi kwetu ni wapi, mamangu, tukaojiana like 2 hours akinioji. Kijafika saa 10 madhe alinipigia simu, mamangu alinipigia simu. Akaniuliza kwani niko wapi? Nikamuuliza kwa nini, akaniambia amekuja kuchukuliwa job, juu alikuwa gani nurse. Akapelekwa kwa DC, wakati huo ilikuwa bado amepelekwa kwa county commissioner kuulizwa mimi niko wapi na nilitoka home lini na nimekuanga wapi. So ikawa madhe ananiambia kwani nini imehappen? Nikamwambia mimi nimeshikwa na polisi na wanataka kujua nilikuwa wapi. Na umesema uko? Nikamwambia mimi si niko tabligh. Sio madhe unajua mimi nilienda tabligh. So kapata ile dates mimi nasema nilitokanga home ndizo madhe ametaja. Ikakuwa story yangu na ya mamangu zina rhyme. So ikawa na huyu jamaa kweli alikuwa tabligh. And then serikali ina mkono mrefu. Muona ni kama walifuata mpaka Markaz kujua ile jina huyu jamaa alikuwa kwa kundi. Unajua mkitoka kwa makundi organist na bakia kule kwa misikiti Markaz kwamba such a group huyu jamaa kwa group hii na hii na hii na wanaenda hii route hivi hivi hivi. So ikawa naelezwa, yani naulizwa after there, naeleza tulitoka msikiti tukaenda, yani napeana details tangu nitoke home mpaka hiyo siku nimeshikwa, kila detail nipeane imekuaje. So vile napeana, kumbe wale jamani kama wanafuatilia wanafuatilia. Ikijafika jioni kakuta huyu jamaa kaniambia, by the way, story yako inakaa ina ukweli, it's like you are talking the truth, but hatuwezi kukuachilia, hatuna authority ya kukuachilia mpaka tungoje kutoka juu. Sasa ikafika jioni wakakaa wakaongea, ikakuwa sasa huyu jamaa hizi hapa mpaka tumtransfer mpaka Mombasa. Ningaletwa escort, wakati hiyo inanibamba, nimekuwa katikati gari mbili, moja mbele ingine nyuma, na makarao kila mmoja amepiga bunduki design tuna escort ile terror suspect ile kubwa sana. Mimi huyo ngapelekwa mpaka Mombasa. Kufikishwa Mombasa nikapelekwa Makupa police station. Pale OCS alikataa, alisema hawezi ni host, mimi ni high profile suspect, ati naweza fanya police station iraidiwe nikikuja kuwa rescued na yani wanaona mimi ni Al-Shabaab. In fact hiyo kitu ilikuwa inaniboa, but at the same time inanibamba tu, juu lazima unanishuku na mimi si Al-Shabaab, I know I'm clean. Wakakataa nikilala police station ya Makupa. Si wakakaa wakadiscuss hizo time zinaenda, inaelekea almost saa 4 usiku, ikakuwa nipelekwa port police kule ndani ya port. Kule kwanza ikakuwa ndio risk sana, hatuwezi peleka mtu kama huyu ndani ya port. Anything inaweza happen pale kwa port na itakuwa ni national security threat. Sasa itakuwaje? Mtu tunampeleka kwa PPO offices, ngapelekwa kule karibu na State House Mombasa. Yaani kuna police station ndani ya port, kuna port police wako ndani ya Kenya Port. So ilikuwa nipelekwe kule, lakini wakaona yeye kwanza huko sasa ndio risk zaidi. In case ikakuwa ni mtu atakuja kwa rescue na mashababu wenzake, si wata port. So nikapelekwa kwa offices za PPO, Provincial Police Officer, huko karibu na State House Mombasa. Nili have ku spend night kwa room moja, nimepigwa guard, nika spend night hapo. Asubuhi si interrogation zikaanza tena. I remember by that time ATPU commandant alikuwa anaitwa Elijah. Wakakuja wakaanza kuniinterrogate, wakaniinterrogate vitu mob. Zile tu nilikuwa naulizwa kutoka Malindi, the same same question tu na questioniwa. Ni kama wanataka nione kama waone kama statement zangu zitapishana. But kama mimi kile naulizwa na repeat hiyo high school nilisomea wapi, primary school, my friends wako primo. Nikaojua like almost that whole day nafanywa tu mahojiano tu nahojiwa. Ikafika jioni that night sasa nilipelekwa Makupa. Nikaenda hiyo siku ya pili sikulala hapo, nilipelekwa ngalala Makupa police station. Hapo ndio nilikutana na jamaa mmoja alikuwa ule jamaa alikuwa gani terror suspect, ambaye huyo jamaa aliuawa, alimalizangwa na nilisikiaga tu story zake, alitupwa sijui Tsavo huko. The following day nikaletwa tena pale mahojiano. Hiyo siku ya pili ndio kulikuja jamani, hao jamaa milioni kama wa FBI. Kwanza mmoja alikuwa na ndevu za red ndefu, ndio akanioji sana about tabligh, Ananiambia nimueleze kuna zile usuli 20, yani kuna zile principle watu hujifunza tabligh. Sasa nataka angalie kweli ilikuwa tabligh. Akawa ananiuliza vile nilimuelaboratea ngamueleza, ndio akasema indeed huyu jamaa alikuwa tabligh. Nilikuwa nahojiwa ndani ya PPO's office, Provincial Police Officer, walikuwa wananihojia huko juu. Asubuhi nitolewa Makupa nikapelekwa tena kule kwa Provincial Headquarters. Hapo ndio kuna Anti-Terror Police Unit. Wakawa wananioji tena. Nikahojiwa, but sasa nahojiwa no, mmoja ni Muhindi. Muhindi ana ndevu, ana mandevu, alafu amevaa makanzu. Mpaka ngashindwa shit. Kumbe hawa jamaa pia nao wako katika intelligence. Wakanioji, yeye ananioji purposely about tabligh na ideology ya tabligh, ajue kweli was I in tabligh. So vile nilimueleza ndio jamaa akasema huyu jamaa alikuwa tabligh. Sasa pale ndio sika kwa naona kidogo wamerelax, wameacha kuwa na hiyo pupa mingi na mimi kuona ni kama niko terrorist, wameanza kubelieve kweli jamaa alikuwa tabligh. So wale jamaa akaniitisha simu, ngechukua simu yangu, wakachukua ile simu. Hiyo simu ilipotea kama siku mbili, nikaa siku mbili bila simu. All those days ikawa wanaweza niacha, lakini sasa kila siku wananiita, wananiinterrogate. I think by that time walikuwa wana analyze simu yangu. Hiyo simu ndio ilikuwa inaanalyziwa. Nikaletwa file, niulizwa kama najua watu kwa hiyo file, naonyeshwa watu wa kituo wale materror suspect. Kuna jina moja nilirealize pale, nilirecognize. Nikauliza nikasema hii jina huyu jamaa simjui, but I know the surname. And afterwards nilikuja sikia ngole jamaa alikuja shikwa na Church of Ammunition Kisauni. Kuna best mwingine pia ile contact yake kuwa na namba yake kwangu ikaleta shida sana, namjuaje huyu jamaa na communicate na watu wa Somalia, vitu mob. But juu mimi niko clean, nikamwambia mimi jamaa hata hatujai communicate. Na hiyo kitu ilikuwa verified ile siku sasa walikuja na ile simu. Wakaniletea karibu full scope tatu za SMS zote na zile calls zote nimefanya for the last 2 years. So ya ule jamaa ikaonyesha ile namba ikaonekana like 5 seconds ndio tuli make call na yeye ndiye ali make call. So ngambia hiyo 5 seconds nile alini flash nika save namba yake, but since then hatujai communicate and the guy is my childhood friend, tumelewa pamoja, I know the brothers zake wote, mama yake, yani ni mse tumegrow mahali moja. So kuwa na namba yake haimaanishi kwamba we had anything, any connection. Ni vile tunaweza kuwa namba ya mtu wa mtaa kwenyu, lakini hamuongeangi. So juu hatujai communicate, hakuna SMS yangu na yeye, hakuna call tushaongea more than that 5 seconds, ikakuwa verified. But ikawa ule askari anaonyesha huyo jamaa ana investigate, ananiambia huyu jamaa ucommunicate na watu wako Somalia. Na by the time huyo jamaa nakumbuka alishaendaga kaka Coast sana, na pale alikuwa anaishi ni hapo Mewa. So niko na lazima kweli wale mavijana hiyo area alikuwa anajuana nao, wengi walijoin Al-Shabaab. Maybe uongea nao. Jua jamaa mwisho alikuja ngashikwa, lakini aliachiliangwa. Juu ya nini? Kucommunicate na wale watu. So mi simu sasa ndio kitu ilini save, hata wale jamaa aliniambia. And I think that's the main reason ambao naweza taka sana vijana wa learn from that social media activity. Ule jamaa aliniambia my social media activities ina prove kwamba I'm not a terrorist sympathizer. Juu hawajaona anywhere nime update like I support terrorism. In fact, post zangu mingi niki encounter anything to do with terrorism, waga si, juu Islam doesn't advocate for terrorism. Hakuna mahali Uislamu una advocate watu wakuwe magaidi, atiwe watu. In fact, if it's Islam, Islam ina propagate la ikraha fi dini, no compassion is, hakuna kulazimishana katika dini. So vitu kama zile zikawa zinaonyesha kweli this guy is not a terrorist sympathizer. So ule jamaa ndio aliniambia wewe kitu imekuokoa ni your social media activities, zimeonyesha na indeed you are clean. Juu vitu mtu wana update kwa social media huwaga zinaonyesha who you are, your character and your thinking. But then unafanya hizo vitu, haujui hizi vitu zitakuja analyziwa, na vile mnaambiwa internet never lies, internet haidanganyi. So mi zile social media activities zangu zilionyeshana for the last 2 years hakuna jamaa hajai post anything to do with mambo ya kama mtu ana support terrorism ama terrorist sympathizer. In fact, wakaambia you are a genuine Muslim and you will be approved kwamba since we are not against Islam, we are against extremism. Na kutoka hapo ndio nikajua kweli ukiona hii anti-terror police si kwamba wana fight Islam, wana fight extremism. Juu kuna watu, there's a friend of mine tumesoma na yeye shule moja, yeye aliturn to Islam but juu hakusoma dini alienda up kuingia maizo Al-Shabaab na aliuawa mwishowe. Kwa nini hakusoma dini? Na pia social media activity yake ilikuwa inaonyesha na yeye ni msee wa hizo. So ningependa kuencourage sana mavijana wakitumia, yani mtu yote ambaye anatumia online social media activity yake vibaya, ajue inaweza mcost pali pakubwa sana. The moment una upload vitu kwa online nini, make sure Usiweke vitu zinaweza kukuletea shida, juu kama si hiyo, hata jamaa huyu askari mwenyewe aliambia, if it weren't for your social media activity ndio zime verify truly kwamba you don't support these things. Unajua social media una upload kwa peke yako, zingine ni usiku uko peke yako kwa nyumba, so it's you, it's the real you who is uploading these things, na inaonyesha na emotions zako ndani, we ni nini unafikiria. So baada ya confirm huyu jamaa kweli ni innocent, na ikawa pia washakuwa friendly, wakawa wananioji kuhusu Islam na nini, wakaniambia wao wenyewe wananiambia I'm a genuine Muslim and I'll be na kwa prove kwamba wao hawa fight Islam, they are fighting extremism, na ikakuwa sasa niachiliwe sasa. So walinirudisha mpaka Markaz. In fact walinipea fare, walinipatia pesa, simu yangu nikarudishiwa. Nikarudi zangu mpaka Markaz Masjid Ali. Nikifika Masjid Ali, hii story ni kama inajulikana, it's like walikuwa washafika kule wakaulizia, nikaulizwa kule msikitini nini imehappen, nikaeleza story yangu yote, kisha ngafanywa hidayat, yani ngafanywa briefing 40 days, 4 months zangu zimeisha, na mimi nikahave kurudi home. But hiyo event ilinifanya kitu moja, nilijua watu wanaweza kuwa mistaken identity. Yani sijui ni nini mbaya kwamba mtu akishakuwa Muslim anaonekana ni kama amekuwa gaidi. Hiyo ni kitu moja nililearn, na nikajua kama sikuwa careful katika my social media activities, hiyo kitu yani kingeniramba. Watu wengi sana sasa hivi kinawaramba na hiyo kitu. Ndio nasema hata msee anaweza kuwa amesoma, amemaliza shule, ako na degree zake, but anaenda kufanya job interview, zile anachukua email address yake inatumika kuingia katika social media account zake. Unakuta ule mtu akiwa campus, vitu alikuwa ana upload katika ma social media zake ni ulevi, mapati, madem. Sasa ukijua huyu jamani womanizer, huyu hata tukimpa job, yeye kazi yake itakuwa ni maepi na wanawake. Kuna mwingine naye ana upload vitu, yani unapata wewe zile vitu una upload kwa social media activity yako zitakuja kukuhound kupata job maybe kitu kama hiyo, ama zitakuharibia pia tu. Maybe kuna mtu hata potential. Siku hizi watu wengi wakitaka kukujua, mtu anaingia kwa social media activity, anaangalia mambo zako, una update nini, unafanya nini, so mtu anaweza kukujua haraka sana. Mimi kitu nililearn kubwa sana ni kwamba saa hii tusipokuwa careful na mambo ya social media, vitu tuna upload pale, wala itatucost. Na from there ikakuwa though moja kitu moja walitempa na wewe kitu moja gavaya hapo, yani pia usikia pia nilifanya vibaya juu sijuangi kama fingerprint zangu zilikuwa cleared, juu nishaijaribu kuchukua good contact, unapata inakwama naambiwa sijui mambo mingi, sijui DCI, sijui na mimi sikuwa terrorist. Sasa nashindwa nasafanga na kitu mimi sikufanya. In fact hiyo kuwa detained for juu nilidetained almost one week, like 4 days, 5 days, wana feel kwamba ili though I learned something from it, but sisikiangi poa pia. Kuna vile mimi ukangi na hapana, lakini hao jamaa, lakini sasa walinibandikanga hizo picha kama hizo, maybe waliniwekaga kwa network ya materrorist na mimi si terrorist, though ni miaka mingi imepita, like 10 years, and I've never, sijaishikwa, I've been a law abiding citizen. Na zile vitu walinichukua makamera mpaka blood sample, wakaniambia wewe kama utaji involve na crime hakuna mtu atakuja kukuwekelea juu we have everything yako. Hata ile simu hiyo simu yangu after one month nilitupa juu ile simu ilikuwa na kasi ingine, nasikia ni kama imekuwa ni kama walkie talkie, naweza sikia watu wakiongea na simu yangu iko hapa kando yangu, nasikia watu wanaongea. Ai, nikaona hii simu ni kama wanatrackiwa nayo, uoga ikaniingia. Mimi ile simu nilidiscard na nikachange my line kila kitu, but on the other side muona gani kama walinimark kitu juu kuna wakati tuko nikitoka Zanzibar nikikuja Kenya, ilikuwa gani wakati wa Garissa attack, tulishikwa na manga border point juu ya kuvaa tu kudress tu kama Muslims, makanzu nini, tukazuiwa. But katika ile kuzuiwa tukichukuliwa ma fingerprints na nini, baada ya kuchukuliwa fingerprints, like after 10 minutes mkubwa au huo mkubwa alikuja akauliza jina yangu, huyu so and so, nikamuonesha nini, akaniambia take your belongings na utoke. So ngashindwa why ameni exclude mimi peke yangu, akanitoa na akaniachilia. Ndio ngakumbuka there was a time hao jamaa wakinioja aliniambiaga sita ikuwaga framed na vitu hakuna, na ni keep clean, yani niwe clean, nisije involve na vitu ambazo zinaweza leta crime, juu mimi nitakuwa recognized haraka. Hata nikipatikana jivu yangu, aliniambia even if utapatikana ashes zako, we will know it's you. Nishaitaka kuchukua good conduct na ikakuwa nazungushwa zungushwa. Sasa ndio ushangaa after like since 2011 mpaka sasa hii Kama ni crime, sinafaa kuwa nishaifanya crime ya kuonyesha kweli, but kama sijaifanya crime yote, sijaenda police station, sijaishikwa, I've never been booked since 2011, sijaibukiwa kwa OB ati nimefanya anything. So I think nafaa kupewa good conduct. Kama nikiapply good conduct, nafaa nipewe tu roho safi. Juu hiyo miaka yote nimespend sijaifanya hata petty crime. Maybe tu ni ile tu mtu anakuona, yaani unakuta watu wanaona wewe ni mbaya tu bure tu, na wewe unajua kama sina rekodi ya crime, sasa huwezi niita mimi mbaya na una proof kwamba ukienda hakuna polisi utaenda ukutati nimeregister mimi ni mwizi ama mimi nimefanya. Nilienda kuchukua fingerprints kwa biometric, fingerprints zangu hazikutokea, ikawa hazionekani mpaka ule polling station, ule clerk wa police station aliakuita returning officer. Vile returning officer alikuja, kuna code alifeed, alafu akaniambia niekelee fingerprint. Kuwekelea fingerprint zikatokea kitu nilisikia amemwambia kwamba it is a special case. So nikashindwa special case gani, na nikadhania si mbaya juu kama ni mbaya maybe sikuona kwamba yani kulingana na feelings zangu sikuona kwamba ni special case mbaya juu alimwambia ni kama ni za diplomat. So sijui ni category gani waga nimewekwa hii kwamba ni special case, ni kama kuna category waliniekanga ama muka waga nikulia rada, of which hata wangoje miaka 1000, me I'll never be a terrorist. I don't believe in terrorism. Ningetaka tu mtu anihakikishie kweli, uko clean, hizi vitu hazikuangi zinakuzuia, na niwe naweza pata passport yangu nataka kurenew, ningetaka nichukue mpaka good conduct, ndio at least niwe naweza travel niende nje nikasakie watoi wangu. Mimi kitu ningetaka kuambia ma youth man kwa saa hii, kitu ya kwanza ndio hiyo social media, tuangalieni sana, ndio imekuwa kila kitu, na ukitumia vibaya internet never lies and never forgets, inaweza kuja kukuhaunt.